Haitakuwa vizuri kwa njia moja au yoyote pakatokea mtu anaweka mashaka mashaka katika baadhi ya watendaji waliomo katika vyombo hivi. Na ndio maana nakupongeza sana IGP kwa hatua ulizozichukua za kuwasimamisha kazi baadhi ya watendaji wako walio chini yako ili uchunguzi ufanyike, na nataka kukuhakikishia umefanya vizuri na umetoa heshima nzuri kwa jeshi la polisi. Tembea kifua mbele katika vita hii ya madawa ya kulevya. Hakuna cha mtu aliye maarufu, hakuna mwanasiasa, hakuna askari, hakuna waziri au mtoto wa fulani ambaye akijihusisha aachwe. Hata angekuwa mke wangu Janet hapa akijihusisha, wewe shika tu peleka, kwa sababu madhara ya madawa ya kulevya kwa taifa letu sasa hivi yamefikia mahali pabaya. Haiwezekani watu wanakuwa wanauza kama njugu. Si siri. Sisi wote hapa tuliopo tunafahamu kwamba madawa ya kulevya yanapoteza nguvu kazi za Watanzania wengi, hasa vijana. Kwa hiyo naagiza vyombo vyote, jeshi la polisi na wengine wote wanaohusika, endeleeni kufanya kazi zenu. Hii kazi si ya Makonda, ni ya Watanzania wote. Shika yoyote, peleka mahakamani. Na ndio maana nazungumza, hakuna cha umaarufu. Mkishika hawa wote wanaovuta madawa ya kulevya wote wataeleza nani aliwauzia, na huyo aliyewauzia mkimshika ataeleza ameyapata wapi, na huyo naye mkimshika ataeleza ameyapata wapi. Lazima mtengeneze hiyo chain yote ya kuhakikisha wanaohusika na madawa ya kulevya wanashughulikiwa kikamilifu. Ninajua mtapata vipingamizi vingi, hata IGP ulipigiwa simu, wengine wakawa nakupa advice fulani, ninajua. Nashukuru hukuwasikiliza. Ungewasikiliza ningejua na wewe unahusika, na leo usingekuwa IGP. Kwa hiyo nakupongeza sana, umesimama imara. Uharibifu wa madhara ya madawa ya kulevya unaliangamiza taifa hili. Ni lazima tusimame wote kidete, tupambane na hii vita. Ni vita ngumu, lakini lazima tuifanye. Tumtangulize Mungu katika kufight hii vita. Kwa hiyo IGP leo nakupongeza kweli. Hongera sana. Na ndio maana nimesema ndugu zangu, vita hii ni ya wote, vyombo vyote vya ulinzi kuanzia Tanzania bara mpaka Tanzania visiwani, lazima tusimame pamoja. Hatuwezi tukawa na vijana ambao wanatakiwa kuwa ndio waendesha nchi hii wakawa kila mmoja ni walevi wa madawa ya kulevya, halafu wakubwa fulani wanapita tu wanazunguka wanatamba. Haiwezekani. Na ningeomba kesi za madawa ya kulevya Mheshimiwa Jaji, Kaimu Jaji Mkuu yuko hapa, zinachelewa sana. Umemshika na madawa ya kulevya, kesi haihukumiwi. Kuna mmoja ameshikwa yuko, mtu anajulikana sana wa madawa ya kulevya ameshikwa yuko Lindi kule. Sijasikia hata siku moja anatangulizwa mahakamani na kushughulikiwa haraka. It is taking too much time. Nafahamu wapo baadhi ya viongozi walikuwa wanataka kumtetea. Simamia sheria. Hawa wakubwa wakubwa, na yule ni mkubwa, lazima tufike mahali wakubwa wanafungwa badala ya kudili na watu wadogo wadogo. Kwa hiyo bahati nzuri nazungumza na vyombo vyote viko hapa, mtalisimamia hilo.